Kwanza napongeza juhudi ambazo mnazichukua wizara. Mmeshafanya vikao kadhaa, mmeshazungumza na mkandarasi mara kadhaa, na hata hivyo mmeenda mbali zaidi, mnataka kukutana na ngazi ya juu ya management ya mkandarasi. Kikao hicho kifanyikie hapa site, ili wao pia waone tunaposema kuna suasua, waone tunasuasua wapi. Hiyo moja. Lakini pili, ninawaelekeza watu wawakilishi wa TANESCO na mshauri, mhandisi mshauri asogee karibu na eneo la mradi. Kwa hali ambavyo tumeiona kule site, nadhani tunahitaji pia intervention ya ngazi ya juu pia ya wizara, kwa sababu sioni kama mkandarasi analichukulia hili kwa uzito ambao sisi wizara tunachukulia. Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza ifikapo 2030 tuwe tunaweza kuzalisha megawati 8,000, na hapa tunategemea sehemu mojawapo tunategemea iingize umeme kwenye gridi ni hii ambayo tutapata megawati 49.5. Kwa kasi ninayoiona hapa ya mkandarasi sioni tukifikia hayo malengo. Nawaelekeza ndani ya mwezi mmoja muwe mmehamia wote site hapa. Kwa hiyo within one month muwe mmeshahamia camp kwa ajili ya usimamizi wa mradi. Mkandarasi, ratiba ya sasa hivi tuko nyuma kwa asilimia zaidi ya 5. Kwa hivyo alete ratiba yake mpya ya ujenzi ambayo atatueleza atakamilisha lini. Katibu mkuu na kuelekeza kwenye hiyo schedule, kwa kuna schedule of reporting pia inayoonyesha kwamba tunapata taarifa kwa wakati. Mwanzo alikuwa anatumia majenereta na mafuta, ila TANESCO wamechukua hatua ya kumletea umeme. Kwanza inampunguzia gharama, lakini pili inamsaidia kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu ya miundombinu mizuri na ni billions of money zimekuwa invested hapo kumletea huo umeme, itasaidia kusukuma kazi hii iweze kukamilika kwa haraka. Ninamwelekeza mkandarasi pale site vile vifaa havitoshi. Haiwezekani excavator hiyo hiyo inataka ichimbe huku, hiyo hiyo ende kajenge campsite, hiyo hiyo bulldozer, alete vifaa vya kutosha site kama ambavyo mkataba unataka. Inakwenda pamoja na manpower, alete wataalamu au mainjinia kama ambavyo mkataba unataka. Mkandarasi namuelekeza kwenye lile tuta pale afanye kile ambacho mkataba unataka, kwa sababu anajua kabisa wazi kwamba kwenye lile tuta alitakiwa weke tuta ambalo halitavujisha maji, lakini ambalo halitazidiwa na kina cha maji cha mto Malagarasi.